بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما. All the praise is due to Allah subhanahu wa ta'ala, and may Allah's peace and blessings be upon the last Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, and on all those who follow the path of righteousness until the last day. Dear brothers and sisters, students at Chuka University and students from other institutions, Meru University, Tharaka University, Embu University, Meru Polytechnic, Meru KMTC, Meru Teachers College, Igoji Teachers and Kigari Teachers. And I'm told that some of you left yesterday because of the timetable at their institutions. By the grace of Allah subhanahu wa ta'ala, we gathered once again on this Sunday, 17th of Rabi'u Thani, the year 1446 Hijri, corresponding to the 20th of October 2024. We gathered once again at the premises of this university to remind one another of important matters with regards to our religion. We thank Allah subhanahu wa ta'ala for granting us health and life, and we ask Him to grant us sincerity, ikhlas, in our deeds and to increase us in knowledge. According to the timetable, this morning, this time, and this is the final session of our seminar, we have an important topic, which is ahamiyatu hifdhi al-waqt, the importance of saving or managing time. This is very, very, very important topic that we must continuously remind one another, and this is because of the significance of time. Sisi tunafahamu kuwa wakati ndiyo uhai wetu, na uhai ni kitu cha thamani sana. Kwa nini? Kwa sababu sisi tupo hapa duniani kwa lengo maalum, na tupo hapa duniani kwa muda maalum. Lengo la uwepo wetu hapa duniani linafahamika, nalo ni kumwabudu Allah peke yake pasi na kumshirikisha. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na wanadamu ila waniabudu mimi peke yangu, wasinishirikishe. Lakini muda wa kuwepo kwetu hapa duniani haufahamiki. Allah ameufanya siri, hakuna anayefahamu ila yeye peke yake.
Kwa hiyo tupo hapa duniani katika mtihani. Tumepewa uhai na kuna muda utafika uhai utaondolewa, tutakufa. Na baina ya uhai na kufa kuna mtihani wa matendo mema au maovu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, katika Suratul Mulk aya ya pili, ambaye ameumba mauti na uhai ili kukujaribuni, kukupeni mtihani, kukutesti, nani miongoni mwenu mwenye vitendo vizuri zaidi. Wakati huo huo sisi tunafahamu matokeo ya matendo mema na matokeo ya matendo maovu, kwamba kama ukitekeleza matendo mema kwa rehema za Allah subhanahu wa ta'ala utaingia peponi, na kama ukifanya matendo maovu basi Allah subhanahu wa ta'ala atakuadhibu. Kwa hiyo katika wakati, katika muda, katika time, ndiyo matendo yote ya mwanadamu yawe mazuri au mabaya hutokea. Shughuli zote za mwanadamu hutokea ndani ya wakati. Katika wakati ndiyo tunaswali, ndiyo tunafunga, ndiyo tunatoa zaka na sadaka, ndiyo tunahiji, tunasoma ilmu, tunafanya degree zetu na diploma zetu na program zetu. Katika wakati ndiyo tunawafanyia wema wazazi wetu, tunaishi na familia zetu, tunacheza na kustarehe. Kila jambo linatokea katika wakati. Hakuna kitu ambacho hakiwezi kutokea ndani ya wakati, hakuna. Hivyo basi wakati au muda au time ni kitu chenye thamani sana. Jambo jingine linalofanya wakati au muda uwe ni muhimu mno ni kwamba muda ukipita haurudi tena, na hakuna nyongeza ya wakati au nyongeza ya muda kwa namna yoyote ile. Mtu anaweza kupoteza fedha zake, akapoteza simu, akapoteza mali zake, viwanja, akadhulumiwa, lakini baadaye akavipata vingi zaidi ya vile alivyovipoteza. Hiyo inawezekana. Lakini wakati ukishakwenda hakuna namna ya kurudi tena. Wakati wako ukifika, kama ulifanya mema basi mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na kama ulifanya uovu basi usilaumu isipokuwa nafsi yako. Ama kuhusu nyongeza, hilo jambo halipo kabisa, lisahau. Wakati hautaongezwa abadan. Kama hivyo ndivyo, na hakika ndivyo ilivyo, basi ulinzi wa wakati na uhifadhi wa wakati unatakiwa uwe ni mkubwa sana kwetu sisi. Allah subhanahu wa ta'ala katika hili ninalolisema anatuambia katika Suratul Munafiqun aya za mwisho kabisa, aya 9 mpaka ya 11, anasema ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah waman yaf'al dhalika faulaika humul khasirun وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون. Sikilizeni translation ya aya hizi. Enyi mlioamini, zisikusahaulisheni mali zenu wala watoto wenu kumkumbuka Allah.
Mali na watoto, vitu hivi visiwafanye mkaacha kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, na wenye kufanya hayo ndio waliopata hasara. Na toeni katika tulivyokuruzukuni, toeni katika tulivyokupeni, kabla mauti hayajamfikia mmoja wenu. Tena hapo akasema, ewe Mola wangu, huniakhirishi muda kidogo nipate kutoa sadaka na niwe katika watu wema. Nipe muda basi Mola wangu. Wakati huo muda wake umekwisha. Kama ni kwenye mtihani, uko kwenye examination, umeshaambiwa kwamba time is over, pens down, stop writing. Invigilator ameshasimama asema basi. Wakati huo anaomba ziada ya muda. Allah anasema wala Allah haiakhirishi nafsi, haicheleweshi nafsi yoyote utakapofika wakati wake. Allah ni mwenye habari za mnayoyatenda. Wakati hautaongezwa. Kama hivyo ndivyo, na kwa hakika ndivyo ilivyo, basi wakati kwetu sisi una thamani kuliko ilivyo na thamani dhahabu. Na wema waliotangulia as-salafu salih, yani masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, walithamini wakati wao kuliko watu wengine walivyothamini mali zao. Mmoja katika wanafunzi wao Al-Hasan Al-Basri anatuambia, adraktu qauman kanu ala awqatihim ashadda minkum hirsan ala darahimikum wa dananirikum. Nimewadiriki watu, nimewakuta watu, I met with people who are more protective of their time than you are of their dirham, of your dirhams and dinar. Dirhams and dinar, these are the currencies used at the time of the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Some countries are using even today. But at that time, dirham was made up of silver and dinar was a currency made up of gold. So this Sahabi, this Tabi'i Jalil, Hasan al-Basri, underscores that those individuals, the companions of the Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam, treated their time with greater care and seriousness than other people with their wealth. Nimewakuta watu ambao wao walikuwa wanauhifadhi na kuwa waangalifu zaidi kwa wakati wao kuliko nyinyi mnavyozichunga na kuziangalia mali zenu. Na ukitaka kulifahamu jambo hili na ukweli wake, angalia history ya maswahaba na walioyafanya na matokeo makubwa walioyapata katika kuipigania dini ya Kiislamu. Ndio utajua kwamba these people were very serious about their time. Hawakuwa ni watu wa mchezo katika kuchunga nyakati zao. Na kwa kawaida kitu kilicho na thamani kinathaminiwa, kinatunzwa, kinalindwa na kinahifadhiwa vizuri. Nyumbani kwako kuna vitu vingi sana, lakini unaweza kuwa na mkufu wa dhahabu au pete ya dhahabu na chupa ya chai au kijiko. Utakavyohifadhi mkufu wa dhahabu ni tofauti na utakavyohifadhi kijiko. Wewe mwanafunzi, utakavyohifadhi laptop yako ni tofauti na utakavyohifadhi pencil, Tofauti, kwa sababu vitu vinatofautiana kwa thamani na hadhi. Kadhalika hivyo tunavyohifadhi vitu vya thamani, tunatakiwa kuhifadhi wakati wetu na muda wetu zaidi kuliko kitu kingine chochote. Na suala la kuhifadhi wakati ni suala muhimu kwa watu wote, Waislamu na wasio Waislamu. Watu wote ulimwenguni wanafahamu umuhimu wa wakati. Na mimi nafahamu kuwa ziko topic nyingi zinazungumzwa kuhusu time management, wala hazizungumzwi na Waislamu. Labda siku za mwanzo mwanzo wakati mkiingia vyuoni katika orientation week, unaweza kukuta iko topic hiyo, time management, how to manage your time, don't waste your time. Wengine wanazungumza katika muktadha wa ulimwengu na biashara kwamba tutumie muda wetu katika kuzalisha mali. Kwa hiyo watu wanaweza kuzungumza importance of saving time, of managing time, bila ya kutaja hadithi, bila ya kutaja aya, bila ya kutaja verse yoyote. Lakini sisi Waislamu tunapozungumza umuhimu wa wakati na umuhimu wa kuhifadhi wakati, tunazungumza kwa upana na kwa angles muhimu sana, kwa sababu tuna maandiko matakatifu katika Qur'ani na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, maandiko yanayoeleza kuhusu wakati na umuhimu wake, maelezo ambayo huwezi kuyapata popote nje ya maandiko ya Uislamu. Huwezi. Huko duniani utaambiwa mambo ya kawaida kawaida tu, wakati wako uhifadhi hivi, lakini ukija kwenye maandiko yetu, suala la kuhifadhi wakati linazungumzwa katika muktadha mpana na umuhimu sana. Maandiko mengine Allah subhanahu wa ta'ala anaapa kuwapia wakati, na hapa tunapata moja ya ishara kubwa ya umuhimu wa wakati katika dini yetu ya Uislamu. Nayo ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameapa kwa sehemu mbalimbali za wakati katika Qur'ani, kuwapia. Na kwa kuwapia kuhusu nyakati ni kuonesha umuhimu wa wakati. Sura nyingi mnazifahamu nyinyi, wala asr, hicho ni kiapo, na apa kwa zama, wal fajr, na apa kwa wakati wa alfajiri, wadhuha, na apa kwa wakati wa dhuha, huu wakati wa asubuhi, wallaili idha yaghsha, na apa kwa wakati wa usiku, wanahari idha tajalla, na apa kwa wakati wa mchana. Allah anaapa wallaili idha yaghshaha wanahari idha jallaha. Hivyo vyote ni viapo, na Allah kukiapia kitu ni kuonesha umuhimu wake na kukitukuza. Vile vile maandiko mengine yanaeleza kuwa sisi wanadamu tuko hapa duniani kwa muda na wakati maalumu ambao sisi hatuufahamu. Maandiko mengine yanaeleza kuwa kuna watu wataomba nyongeza na ziada ya wakati. Maandiko mengine yanaeleza kuwa muda tuliopewa hautaongezwa. Maandiko mengine yanatuhimiza kufanya matendo mazuri kabla ya kutufika mambo mabaya. Fanyeni hivi kabla ya kufika hivi, fanyeni hili kabla ya kufika hili, fanyeni hili kabla ya kufika hili. Yaani mfululizo wa aya unatuhimiza hivyo. Kadhalika maandiko mengine yanatuambia kuwa kuna maswali tutaulizwa hiyo siku ya Kiyama. Katika maswali hayo lipo swali linalohusu wakati na namna tulivyoutumia. Maandiko mengine yanaonyesha kuwa wakati ni neema ambayo watu wengi wamepunjwa neema hiyo. Almuhim, wakati umetajwa katika angles tofauti na kuoneshwa thamani yake katika maisha ya mwanadamu na maisha ya Muislamu specifically. Ndugu zangu Waislamu, Katika matumizi ya wakati, wanadamu hugawanyika katika makundi mawili. Kundi lililopata hasara na kundi lililofaulu. Kundi lililopata hasara ni ambalo halikutumia wakati wake vizuri, na kundi lililofaulu ni lile ambalo limetumia wakati wake vizuri. Ni ipi tafsiri nzuri ya matumizi mazuri ya wakati? Tafsiri nzuri ya matumizi ya wakati ametutajia Allah mtukufu katika suratul Asr aliposema, wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat watawasaw bil haqqi watawasaw bis sabr. Na apa kwa wakati, Allah anaapa kwa wakati. Hakika mwanadamu bila shaka yupo katika hasara, ila wale walioamini na wakatenda mema na wakahusiana kwa haki na wakahusiana kusubiri. Mmoja katika wafasiri wa Qur'ani wabobezi, Al-Imam Ibn Kathir, katika tafsiri yake ya aya hii akasema, al-asru az-zamanu alladhi yaqa'u fihi harakatu bani adama min khairin wa shar, فأقسم تعالى بذلك على أن الإنسان لفي خسر، أي في خسارة وهلاك، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات، فاستثنى من جنس الإنسان عن الخسران الذين آمنوا بقلوبهم وعملوا الصالحات بجوارحهم وتواصوا بالحق، وهو أداء الطاعات وترك المحرمات، وتواصوا بالصبر. Al-asru ni wakati ambao hutokea ndani yake shughuli za mwanadamu, ziwe shughuli za kheri au za shari. Shughuli zote za mwanadamu hutokea ndani ya wakati. Akaendelea kusema Allah mtukufu akaapa kwa huo wakati kwamba mwanadamu yupo katika hasara, yaani katika hasara na maangamizo, isipokuwa walioamini na wakatenda mema. Akawavua katika wanadamu kutoka katika hasara wale walioamini kwa nyoyo zao na wakatenda mema kwa viwiliwili vyao. Hao ndio waliovuliwa katika hasara. Aya hii inatuonesha kwamba wakati ni jambo la thamani ambalo kama hutalitumia vizuri basi unaweza kupata hasara. Wakati ni fursa, na fursa haipotezwi. Fursa inatumiwa vizuri, opportunity. Opportunity haipotezwi bwana. Wenyewe wanasema opportunity never comes twice. Opportunity ya wakati never comes twice. Nyingine zinaweza kuja. Ukipata fursa ya wakati ukipita hairudi tena. Kwa fursa haipotezwi. Uislamu unatufundisha kuwa maisha haya ya hapa duniani ni fursa ya kufanya matendo mema ili tupate radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala na ili tupate malipo mazuri akhera. Na nyinyi ndugu zangu vijana wa vyuo vikuu, mpo kwenye kipindi cha maisha yenu ambacho ni muhimu sana kwa mustakbali wenu. Hii ni fursa kubwa kwenu ya kujifunza, ya kukuza ujuzi na kujiandaa kwa maisha ya baadaye. Na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametuhimiza tutumie fursa tuliyopewa ya wakati vizuri kabla fursa hiyo haijapotea na kabla mambo hayajabadilika. Usidhani hali ulionayo sasa hivi ndio itabaki kuwa hivyo hivyo, mambo hubadilika. Sasa maandiko haya ndiyo yanamshape Muislamu na kumweka katika njia nzuri ya matumizi ya wakati wake. Hadithi aliyopokea Al-Imam Al-Hakim kutoka kwa Abdullah bin Abbas, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, igtanim khamsan qabla khamsin, shababaka qabla haramik, wa sihhataka qabla saqmik, wa ghinaka qabla faqrik, wa faraghaka qabla shughlik, wa hayataka qabla mautik. Chukua fursa ya mambo matano kabla ya mambo matano. Tumia fursa ya mambo matano kabla mambo matano hayaja kufika. Ujana wako kabla ya uzee wako, afya yako kabla ya ugonjwa wako, utajiri wako kabla ya ufukara wako, wakati wako wa mapumziko kabla ya kujaa shughuli. Kuna wakati utakuwa uko busy kweli kweli, wewe una watoto, maisha yamekupiga sana. Tumia fursa ambayo unayo sasa hivi, una faragha kabla kujaa shughuli, na uhai wako kabla ya kifo chako. Kwa mujibu wa hadithi hii, vijana nyinyi mnapaswa kutumia ujana wenu vizuri, kwa kuwa ujana ni kipindi ambacho mnazo nguvu, nguvu za kiwiliwili, nguvu za kiakili na za kifikra. Kupoteza wakati katika umri wenu huu ni hasara kubwa ambayo itamletea mtu majuto baadaye. Na hivi hivi ndivyo Allah anavyotueleza katika Qur'an. Nataka niwasomee mimi hizi aya, halafu niwafanyie tarjama yake. Zimo katika Suratu Zumar kuanzia aya ya 53 mpaka aya ya 59. Sikilizeni vizuri aya hizi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema: Qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillahi inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu min qabli an ya'tiyakumul 'adhabu thumma la tunsarun واتبعوا أحسن ما أنزل إليكم من ربكم من قبل أن يأتيكم العذاب بغتة وأنتم لا تشعرون أن تقول نفس يا حسرة على ما فرطت في جنب الله وإن كنت لمن الساخرين أو تقول لو أن الله هداني لكنت من المتقين أو تقول حين ترى العذاب لو أن لي كرة فأكون من المحسنين بلى قد جاءتك آياتي فكذبت بها واستكبرت وكنت من الكافرين. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kumwambia Mtume Muhammad, sema waambie, enyi waja wangu waliojidhulumu nafsi zao, msikate tamaa na rehma za Allah, hakika Allah husamehe dhambi zote, hakika yeye ni mwingi wa kusamehe mwenye kurehemu. Kuna watu wamefanya madhambi mengi mpaka amekata tamaa, je, naweza kusamehewa? Allah anasema usikate tamaa, utasamehewa dhambi yote uliyoifanya, hata dhambi ya shirki kubwa kabisa utasamehewa, maadamu uko hai hapa duniani ukatubia dhambi hiyo kwa kufuata masharti yake, utasamehewa. La umeondoka na dhambi ya shirki kwenda kwa Allah hivyo hivyo, hiyo tena usamehewi tena. Kisha Allah anasema rejeeni kwa Mola wenu na nyenyekeeni kwake kabla. Sikizeni hizo kabla hizo, Hizo kabla maana yake ni wakati. Hizo kabla zinazosomwa katika hizi aya maana yake ni wakati, time. Na rejeeni kwa Mola wenu na nyenyekeeni kwake kabla ya kukujieni adhabu, kisha hamtanusuriwa, hamtasaidiwa. Nafuateni yaliyo bora kabisa mlioteremshiwa kutoka kwa Mola wenu kabla haija kujieni adhabu kwa ghafla na hali ya kuwa nyinyi hamtambui. Isije nafsi ikasema majuto ni yangu mimi kwa yale niliyopoteza upande wa Allah, na hakika mimi nilikuwa miongoni mwa waliofanya maskhara. Kuna wakati nafsi itasema hivyo, majuto ni ya kwangu mwenyewe bwana, kwa sababu nilipoteza upande wa Allah, sikuushughulikia kabisa, na mimi nilikuwa ni katika watu wanaofanya maskhara. Nikiambiwa hivi naona ni mzaha, swali naona ni mzaha, Kufunga mzaha, tukajifunze dini mzaha, tusome Qur'ani naona mzaha, bora niende kustarehe, kupati na marafiki huko kwenye maklabu, bora nicheze game, niangalie football match. Wakati wa majuto utafika. Allah asema kabla haujafika wakati huu, rejeeni kwa Mola wenu. Kisha anaendelea Allah anasema, au ikasema nafsi, ingelikuwa Allah ameniongoa bila shaka ningekuwa miongoni mwa wacha Mungu. Allah ingenipa uongofu mimi ningekuwa mcha Mungu bwana. Allah hakuniongoza mimi. Allah hakukuongoza vipi bwana, wakati Qur'ani imekuja, mtume amekuja, mafundisho yapo, watu wa kutoa mawaidha mbalimbali umewasikia. Unataka uongozwe vipi kama si uongo huo? Anaendelea tena Allah anasema, au ikasema nafsi inapoona adhabu, lau ningelipata fursa nyingine, lau ningelipata muda mwingine wa ziada, ningekuwa miongoni mwa watu wema. Kuna wakati utafika nafsi itaomba muda wa ziada. Allah anasema bala, wapi? Hakuna muda wa ziada bwana. Bila shaka zilikujia aya zetu, nawe ukazikadhibisha, ukafanya kibri, ukajivuna, ukawa ni miongoni mwa makafiri. Kama Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza haya na kutuhimiza kutumia wakati wetu vizuri kabla halijatufika hili na lile na lile. Je, nyinyi ndugu zangu hamuoni kuwa hili ni jambo la kheri? Hamuoni kuwa Mola wetu Allah subhanahu wa ta'ala ana huruma na sisi na anapenda tuokoke na tusiangamie? Maelezo kama haya utayapata wapi katika mafunzo? Kama hukupata mafunzo haya, utajiandaa vipi na haya yanayoelezwa huko akhera? Je, nyinyi hamuoni kuwa hii ni neema? Kuna watu wanakwenda kwa Mola wao na hali ngumu sana, na wengine jamaa zetu tunawajua, unajiuliza huko kwa Mola anakwenda vipi huyu, atajibu vipi huyu maswali, kwa jinsi alivyoishi na alivyoutumia wakati wake. Wewe umepewa umri kama walivyopewa wao. Wao hawakuutumia vizuri na wameshaelekea kwa Mola wao. Wewe una fursa nzuri iliyoje.